Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna mwenye swali?
Ndiyo, nipo mheshimiwa.
Uliza.
Nilikuwa naulizia kuhusu zile bilioni 12 za mgao.
Aha, sasa zile bilioni 12 kama nilivyoelezea mwanzo tulizileta katika udadavuzi, katika mkanganyiko. Serikali ilitenga bilioni 12 kwa ajili ya kununua vipepeo kwa ajili ya kucheza na watoto wenu. Nadhani kila mmoja vipepeo vinamfikia.
Mi havijafika.
Vitakuja soon, vitakuja. Kwa hiyo tumenunua vipepeo bilioni 12 kwa shilingi bilioni 15. Unaweza ukaona hapo tumeongezea bilioni 3 ambazo zilikuwa out of that budget. So we take that budget come to us, we buy that vipepeo. You can see tumeongezea 3 billions from different budget tofauti na ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana mnakuwa mnazushiwa maneno, mnasema serikali inakula hela zenu. No, no, no serikali eating your money. We just buy you vipepeo to play with your kids. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na swali lingine zaidi. Kwa hiyo zile bilioni 12 tumenunua vipepeo ambavyo vipepeo hivyo tumevitoa China, tumevileta mpaka hapa. Na vipepeo vile kuna vyekundu, vya kijani na vingine rangi ni mchanganyiko. Umeona? Hivyo vinaitwa vipepeo maua. Kwa hiyo tumevileta vyote kwa ajili ya kucheza na nani? Na watoto wenu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna swali lingine kwamba zile hela zimeenda wapi. Tumenunua vipepeo kama mnavyoona, nyinyi wenyewe mnaviona kwenu.
Sasa hivi si vimeletwa tu na Mungu, vipo kila siku.
Ndio hivyo hivyo, havikuwepo hivi hivi. Hivi ni sio material kwamba yalikuwepo. Hivi ni homemade, ni China made. That's why you are seeing them different colors. Unaona? Kwa hiyo kwenye budget ya bilioni 12 ndo ambayo ilinunua vipepeo, tukaongezea na 3 ikawa bilioni 15. So mkanganyiko wa vitu mbalimbali gharama yake inakuja hiyo. Kwa mnaweza mkaona tunawadai nyinyi bilioni 3. Nyinyi ndio mnaodaiwa, sio sisi. Asante.
Ndio basi.